Kimsingi, karibu Uhondo TV uweze kupata taarifa na updates mbalimbali kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Wakati huu ninayo taarifa kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambapo imewaagiza wataalamu wa afya nchini kuhakikisha wanatoa ripoti za sekta hizo, hasa za magonjwa ya mlipuko yanayohitaji chanjo za haraka kwa haraka na kwa uhakika. Akizungumza kwenye kikao kazi cha wataalamu wa sekta ya afya nchini wanaojadiliana tathmini ya chanjo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Profesa Mabula Mchembe amesema sekta ya afya ndiyo yenye jukumu la haraka kutoa taarifa kwa magonjwa hayo ili kunusuru maambukizi yote yanayojitokeza kuzuiliwa kwa haraka yasiathiri sehemu kubwa ya jamii.
Nategemea kwamba mikoa au wilaya ambayo imefanikiwa, ni swala la kujifunza kwa mikoa na wilaya ambayo haijaweza kufanikiwa, ili muweze kufanikisha kwa yote ambayo yamepangwa. Kwa maana hiyo, mtaweza kuainisha mbinu na mikakati ya kudumisha na kuboresha zaidi viwango vya chanjo nchini. Mtaweza pia kuainisha mbinu na kudhibiti milipuko ya magonjwa ya kinga ambayo inaweza kukingwa na chanjo. Kwa maana hiyo, kuchangia katika kuandaa mipango madhubuti na huduma za chanjo kwa kipindi cha mwaka 2021 na 22. Kulikuwa na malengo ambayo yalikuwa yamewekwa na shirika la tiba duniani au la afya duniani, ambapo kwa Tanzania ameweza kuvuka kiwango mpaka 85%. Ni kweli ni hali ya kujipongeza. Inatokea wakati mwingine RMO au mjumbe anayehusiana na mambo ya kinga kwenye mikoa, yeye anachofanya ni kama kupiga simu tu, anampigia DPS. Huku kuna mlipuko wa kuharisha. Kwa kweli hata DPS nimeshamrudisha zaidi ya mara mbili, kwamba hiyo ni huduma ambayo inatakiwa itoke kwa RMO, asimamie, principal zipo na timu yake ipo, wakuletee majibu, sio kumpigia wizara, wizara ndio aanze kupeleka timu. Hapana. Ndio maana ya message ya kwamba RMO mnawajibika katika kutoa hayo. Tunachohitaji sisi ni kupata taarifa na wizara kuja kuangalia. Supervision inapofanyika ni maana ni kuja kuangalia sera zilizotolewa na miongozo iliyotolewa mnaisimamia, na sio watu wa wizara ndio waanze kuja kufanya kazi ya kukusanya samples sio na kufanya kitu gani. Hapana. Tunashirikiana wote katika utekelezaji kwa malengo ya kuboresha afya ya Watanzania, ya sisi wenyewe na familia zetu na watoto wetu. Kwa hiyo message ya RMO na DMO naomba muichukue seriously na tuweze kuitimiza na kuitekeleza. Tunashukuru tumepata waziri na naibu waziri ambao wote ni madaktari pia. Tuna wajibu wa kutimiza na tunatakiwa kuyafanya. Nisiwachoshe sana. Ningependa kuwatakia mkutano mwema. Natarajia mtazingatia maadili mema ya utumishi wa umma mkiwa hapa makao makuu Dodoma kwa hizi siku 4. Napenda sasa nitamke rasmi kuwa mkutano huu wa tathmini ya chanjo kitaifa umefunguliwa rasmi. Asante.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mganga mkuu wa serikali ambaye pia ni mkurugenzi wa kinga Dr. Leonard Subi amesisitiza kuwa Wizara ya Afya inasimamia ubora na usalama wa huduma wanazozitoa hasa upande wa chanjo ambao mara kadhaa umekuwa na mapokeo tofauti. Hivyo amesisitiza kuwa wizara hiyo iko makini zaidi na afya za wananchi.
Leo tulikuwa na mkutano na tunaendelea na mkutano ambapo Profesa Mabula Mchembe, Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ameweza kufungua mkutano huu unaowashirikisha waganga wakuu wa mikoa Tanzania bara pamoja na Zanzibar, waratibu wa chanjo wa mikoa pamoja na wahalmashauri kote nchini. Kwa hiyo hiki ni kikao kikubwa ndani ya wizara yetu ya afya, na ni kikao kama alivyosema Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunafanya tathmini ya utekelezaji wa utoaji wa huduma za chanjo. Sisi huwa tunafanya kila mwaka, lakini tunaangalia pia miaka mitano iliyopita tumefanya nini, tumefanikiwaje na tuna changamoto zipi. Sasa tunapokutana kwa pamoja hapa tunajadili changamoto na utekelezaji tutafanya nini. Kwa hiyo sisi tunachoangalia makubwa ni hayo. Lakini kama wizara, kama alivyosema Katibu Mkuu, tunazingatia maeneo makuu matatu.
Kwanza, ubora wa chanjo. Lazima chanjo tuzitoe katika ubora wake. Naposema ubora, kuanzia kule inakotengenezwa, inaposafirishwa, inavyotunzwa na jinsi inavyotolewa kwa mwananchi au kwa mtoto. Lakini la pili, tunaangalia usalama wa chanjo. Lazima chanjo ziwe salama kwa wananchi wetu tunawapatia chanjo. Na la mwisho tunaangalia ufanisi wake wa chanjo, kwamba hii chanjo sasa inaleta ufanisi uliokusudiwa. Hatuna shaka kwamba huduma tunazozitoa Tanzania ni huduma nzuri kwa wananchi wetu, na ndio maana mnaona tangu mwaka 2015 Tanzania ni nchi ambayo ilipata kwamba kuthibitishwa kama nchi ambayo haina ugonjwa wa polio. Mnajua zamani tulikuwa na ugonjwa wa ndui, haupo tena. Tanzania mwaka 2012 ugonjwa wa neonatal tetanus, kwa maana ile pepo punda kwa watoto wachanga, nayo imeondoka. Kwa hiyo tunao mafanikio makubwa. Ninyi wenyewe ni mashahidi kwamba tulikuwa na wodi, kambi za surua, watoto wengi walikuwa wanafariki dunia. Sasa hivi imekuwa ni historia. Kwa sisi kama wizara, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma zilizo bora na salama muda wote, hususan huduma za chanjo. Hatukurupuki na wala tunafata sayansi, tunafata tafiti katika shughuli zote tunazozifanya katika utoaji wa huduma za afya nchini. Na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa uongozi wake mahiri kwa sekta ya afya. Mafanikio yote haya ni kwa sababu Tanzania tumekuwa nchi bora na ya mfano kwa marais wetu wote waliotangulia, na mpaka sasa tunaendeleza mafanikio makubwa kwenye sekta ya afya. Ufanisi wa chanjo sisi katika let's say coverage, kwa maana kiwango ni zaidi ya 98%. Katibu mkuu amelisema hilo. Kwa hiyo yapo mambo mengi serikali imesapoti na inaendelea kutupatia msaada na pamoja na miongozo katika utekelezaji wa shughuli hizi. Lakini pia niwashukuru sana watoa huduma za afya nchini, kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali zetu, ambao wamekuwa wa mfano. Maanake wale watu wanaofuata wananchi kwenda kuwapatia huduma za chanjo, kwa maana kwa njia ya mkoba. Lakini nitoe wito kwa watoto wote Tanzania, tafadhali sana waweze kupata chanjo dhidi ya magonjwa ambazo tumezithibitisha katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Chanjo sisi ni salama, lakini pia zinatoa matokeo mazuri sana ya kuwakinga dhidi ya maradhi. Duniani kote chanjo inaaminika kama ndiyo njia pekee, kwa sema kwamba njia ya msingi ya kumkinga mtoto ni chanjo. Lakini chanjo hii lazima muda wote tuzingatie ubora, usalama, utafiti wa kutosha, sio tu na kurupuka kwamba sasa. Ndio maana serikali sasa hivi tunaendelea kuhusu masuala mazima ya utoaji wa huduma za chanjo hususan kwa watoto wetu.
Naitwa Emmanuel Charles, hii ni Uhondo TV. Kaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Usisahau kusubscribe Uhondo TV, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Hadi wakati mwingine kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zimejiri.